Anaendelea kutaja shekhe fadhila za ilmu na ubora wa ilmu ili kuturaghibisha tuvutiwe na kutafuta elimu. Anasema anna rasula alayhi salatu wassalam, ndiyo mjumbe wa Allah rehma na amani zimshukie, lam yuraghibi ahadan, hakumraghibisha mtu yoyote. Kuraghibisha ni kule kukuhamasisha ili uvutike kulipenda jambo na kulifanya, ni namna fulani ya kuhamasisha, targhibi. An yaghbita ahadan, hakumraghibisha mtu yoyote. Ausudu, sio ahusudu. Kuna kuhusudu na kuna kuhusudu. Kuhusudu ni kupenda alivyo mwenzako katika mafanikio bila kupenda aondokewe na hali ile. Unapenda tuna wewe Mwenyezi Mungu akujalie kama alivyomjalia mwenzako, inaitwa ghibta. Ghibt ni kupenda neema aliyonayo mwenzako na wewe Mwenyezi Mungu akujalie kama ambavyo amemjalia mwenzako, bila ya kuwa na chuki na kutamani imuondoke neema ile. Ama ukitamani uwe kama vile na yeye atajuta, atalijua jiji, basi ukifanya hivyo umefanya husda na umetenda dhambi. Sasa shekhe anasema Mtume alayhi salatu wassalam hakumhamasisha mtu yoyote, hakumraghibisha mtu yoyote kumhusudu mtu mwingine, kutamani neema ya iliyo kwa mtu mwingine, ala shay'in, kwenye kitu chochote, minan ni'ami, kuliko neema, miongoni mwa neema allati an'ama Allahu biha, ambazo Allah amemneemesha hizo mja, ila isipokuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu aliraghibisha watu wapende na wao ala ni'mataini huma, neema mbili ambazo ni talabul ilmi wal amali bihi. Aombe mtu siku na mchana, ya Rabbi, na mimi nijaliwe kuwa ni mtafutaji elimu na nikiipata elimu hiyo na ifanyia kazi na kuitumia. Ameraghibisha watu kutafuta ilmu na kuitumia. Jambo la pili au aina ya pili ya neema, attajiru alladhi ja'ala malahu khidmatan lilislami, kuwa na mfanya biashara mahala yeye anaitumia mali yake kwa kuuhudumia Uislamu. Mtume wa Mwenyezi Mungu aliwaraghibisha watu wapende na wao kuwa wafanya biashara, pesa zao wanazozipata pamoja na kujenga dunia yao, lakini pia wanajenga akhira yao. Attajiru, mfanya biashara, alladhi ja'ala malahu, ambaye ameifanya mali yake khidmatan lilislam, kwa ajili ya kuhudumia Uislamu. Fa an Abdullah ibn Mas'ud, imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la hasada, hapana hasad. Imeitwa hasad lakini ndio ile ghibta, si hasad ile ya kuchukiana, ya kurogana, ya kufitiniana, ya kuchimbana. Hasad hapa maana yake hakuna haja wala hapana ruhusa mtu kuhusudu, kutamani neema iliyo kwa mtu mwingine. La hasada, hapana sababu ya kutamani neema iliyo kwa mtu mwingine, illa fithnataini, katika neema aina mbili. Kwanza, rajulun, kwa kuna mtu atahu Allahu malan, mtu ambaye Allah kampa mali. Atahu Allahu malan, Allah amempa mali. Baada ya kumpa mali, fasallatahu, akampa nguvu. Taslit ni sulta, na hapa maana yake akampa nguvu, akampa uwezo, ala halakatihi, kuitumia mali ile, fil haqi, kwenye njia za haki. Halaka hapa sio kuangamiza. Allah kamwezesha mtu, kampa mali, lakini pia kamwezesha kuwa ana ujasiri na upenzi wa kuitumia mali yake katika mambo ya kheri. Wa rajulun, na mtu mwingine huyu, atahu Allahu hikmatan, amempa Mwenyezi Mungu hikma, na maksudi yake hapa ni elimu, kampa ilmu, fahuwa yaqdi biha, basi mtu huyo anahukumu watu kwa ilmu yake hiyo, wa yuallimuha, na anaelimisha watu. Aina mbili hawa ni ruhusa. Hikma na mtu asi ana baskeli, ana gari, wewe tafuta tu, lakini wala mtu wa Mwenyezi Mungu hakuagiza. Ila watu aina mbili hawa, si maana yake hutaki kutafuta mali, majumba na kadha na kadha, lakini anataka kusema tu kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu alivyohamasisha watu na kuwahimiza waviusudu na wavitamani kwa nguvu zao zote, ni kuwa na ilmu ukaitumia, ni kuwa na mali ukaitumia katika dini ya Allah. Na hii inaonyesha fadhila ya ilmu. Jambo la nane linaloonyesha ubora wa ilmu, ma jaa fi alhadith, ni yale maelezo yaliyokuja katika hadithi alladhi akhrajahu al-Bukhari, ambaye ameitoa na kuitaja Imamu al-Bukhari, naye amepokea an Abi Musa al-Ash'ari, ndiko alikunukuu huko, ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala mathalu ma ba'athani Allahu bihi, mfano wa kile ambacho Allah amenituma nacho mimi, mfano wa ule ujumbe ambao Allah amenituma nao ni ufikishe kwa umma, min alhuda, miongoni mwa uongofu, wal ilm, na ilmu, kamathali ghaithin, mfano wake ni kama mfano wa mvua, asaba ardan, iliyofika sehemu fulani ikanyesha kwa wingi, fakana minha, ikawa katika ardhi hiyo iliyokumbwa na mvua, taifatu tayyiba, ardhi ina sehemu nzuri. Ardhi haiko aina moja, eh? Kuna eneo lina rutuba sana, kuna eneo lingine mchanga mwingi, kuna sehemu nyingine udongo sijui wa jasi mwingi, kuna eneo nyingine tope nyeusi. Almuhimu kwamba mvua imenyesha kwa wingi pale, ardhi ikapokea. Kuna eneo zuri la ardhi, ndio alosema fakana minha taifa, ikawa katika ardhi hiyo kuna sehemu tayyiba nzuri, qabilatil maa, imeyapokea maji vizuri, imeyafyonza vizuri, ardhi imerutubika vizuri. Faambatatil kalaa, ikaotesha malisho, walushba, na majani, alkathir, mengi. Siku mbili tatu unakuta pana rangi ya green, kijani kimetanda eneo lile. Wakana minha, na ikawa katika hiyo ardhi ajadib, sehemu nyingine haina rutuba kama ilivyo ile, lakini amsakatil maa, imeyapokea maji. Kama palikuwa na vishimo utakuta vimejaa madimbwi. Ardhi jadbi, kama kame hivi ngumu kidogo, lakini haina rutuba kama vile, lakini hata hivyo amsakatil maa, imezuia yale maji, imeyapokea yapo, unakuta mabwawa, watoto wapiga mbizi wanacheza cheza. Fanafaa Allahu biha nnas, Allah akawanufaisha kwa eneo hilo la ardhi watu. Fasharibu, wakanywa, wasaqau, wakanywesheza, wazarau, na wakapanda mimea kwa kutumia kumwagilia maji hayo. Imekuwa kama ni madimbwi au mabwawa. Sehemu ya pili ya ardhi hiyo. Wa asaba taifatan ukhra, mvua hiyo hiyo ikaikumba sehemu nyingine ya ardhi. Innama hiya qi'an, qi'an ni ardhi iliyokuwa tambarare yenye uyabisi, ile qa'an safsafa. Ardhi hiyo la tumsiku lmaa, haizuii maji ili watu wakatumia kama bwawa, wala tumbitu lkalaa, wala haioteshi mimea kama ile yenye rutuba. Fadhalika, basi huo ni mfano tu, man faquha fi dinillah, wa mtu aliyefahamu, faquha sio faqiha, faquha aliyofahamu vizuri katika dini ya Allah, wa naf'uhu wa nafa'ahu, na yakamnufaisha ma ba'athani Allahu bihi, kile ambacho Allah amenituma nacho. Faalima wa allama, akajua yeye akatumia na akafundisha wengine.
Lakini pia wa mathalu man lam yarfa biha bidhalika rasa, na mfano wa mtu ambaye lam yarfa bidhalika rasa, kwa hayo aliyokuja naye Mtume wa Mwenyezi Mungu hakunyanyua hata kichwa chake, sio kuyafuata, kusikiliza kuna nini hapo. Nadhani huu mfano hai tunaona, unaweza kukuta mahala kuna madrasa watu wanaelekezana udhu na nini, na kuna mtu mwingine jahila murakkab tarkiba masjid, hajui hata udhu wake wala habari kama kuna jambo mtaa wa pili hapa. Lam yarfa ra'sa, manake kwamba sio kwenda angalau msikize, kuna kitu gani pale, pana nini, wanafanya kitu gani? Wameamua kusoma soma Qur'ani, umeweka ubao mkoroshini pale, wanafundishana alif b t c alfatatain inkisratain. Zamani si walikaa watu jamani, haya kwa ajili ya kubaro, ni watu wazima mmeshasahau. Haikuwa hivyo zamani, mikoroshini mjini hakuna darasa, ni chini ya mkoroshi, chini ya mti wowote ule, imefungwa na kamba ya ukindu, ubao ule unaning'inia jiti fulani. Akamwambia siku hizi afadhali najua kusoma hata gazeti. Mwambie some sura al-Fatiha kwanza. Ah, hiyo sijajaliwa. No. Utajaliwa nini? Eh? Anakwambia siku hizi gazeti haimshindi. Na upande wa kina mama kanga haziwashindi kusoma. Naweza kusoma. Eh? Soma hapa. Mama nipe radhi kukaa na watu kazi. Safi. Shajua. Na wewe hapo. Soma nyuma utaona. Usijitie wazimu, ulikotoka kugumu. Kawa matano mume. Sasa kwa kujua haya anajiona mpiga hatua kubwa sana. Anajiona mpiga hatua sana. Kuna watu aina hiyo. Kwa hiyo maana kuna ardhi imenufaika na maji ya ilmu ile, watu nini, mimea, watu wakafaidika na mimea na malisho, na ardhi nyingine haikuwa vile, sio rutuba, lakini imeyazuia yale maji na kukaa kama kisima, kama bwawa, watu wakanywa wakafaidika nayo, ikawa hali ni kama hivyo, haikuwa tatizo. Na kuna nyingine ni hii ambayo haikuwa na manufaa. Sasa wako watu wananufaisha watu kwa kiasi kikubwa, wengine wa kidogo, na kuna wengine ndio huyo alisema man lam yarfa bidhalika ra'san, hakunyanyua hata kichwa chake kujua, angalau kuona mbona naona watu wamekaa pale kila Jumapili wanakujaga pana nini pale. Hata habari hiyo ile kutizama tu akajua kuna jambo, yani hana habari kabisa. Sio kwamba anajua sana. Mkewe akimaliza nifasi atafuta shekhe aje muogesha uani huko. Walam yakbal huda Allah, na hakukubali uongofu wa Allah alladhi ursiltu bihi, ambao mimi nimetumwa nao. Kwa hiyo utaona pale imeonyesha fadhila ya ilmu kwamba watu wananufaika. Imepigiwa mfano kama ardhi iliyopokea maji vizuri yenye rutuba, mimea inaota, wanyama wanakula, mboga zinapatikana, sima, spinachi, michicha. Na hata ikiwa haikuwa na rutuba kubwa, basi itazuia maji, watu watakunywa, watafanya, wataoga, watanywesheza mifugo yao. Nambari 9 miongoni mwa fadhila za ilmu, annahu tariqul janna, elimu ndio njia ya kwenda peponi, na sio tarika, njia ile kuimbaimba kasida hata hujui tafsiri yake, si ndio jamani? Tarika, njia ya kwenda lijana. Sio hivyo. Njia yenyewe ilmu, ilmu, kwa sababu ukifanya ibada bila ya kuzingatiwa ilmu, hizo hazitambuliki kisheria, ni feki. Tariqul janna kama dalla ala dhalika, kama ambavyo imejulisha kwenye maana hiyo hadithu Abi Huraira, hadithi iliyopokewa na Abi Huraira radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, wa man salaka tariqan, na mtu anayepita njia, yaltamisu fihi ilman, ikawa anatafuta elimu, afanye mambo kwa uhakika na kwa namna ya kumridhisha Allah, sahala Allahu lahu, Allah ameahidi kuwa atamfanyia wepesi mtu huyo, bihi, kwa hiyo ilmu anayoitafuta atamfanyia wepesi, tariqan ila aljanna, njia ya kwendea peponi. Tuko pamoja eh? Rawahu Muslim, Amepokea hii Imam Muslim. Nyingine inayoonyesha fadhila ya ilmu, ma jaa fi hadithi Muawiya, ni ile hadithi iliyokuja kupitia Muawiya radhiyallahu anhu, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man yuridillahu bihi khairan, mtu yeyote yule ambaye Allah anamtakia kheri, yufaqihuhu fi din, humfahamisha na kumpa uelewa mpana katika dini, humfahamisha dini akaielewa kisawasawa, si mujarradi wa kuelewa tu, kuelewa kisawasawa. Nadhani juzi nilikwambia Sheikh, kuna mtu mmoja alifanya zogo siku aliofariki, aliozikwa Sheikh. Kuna msomi mmoja alifanya zogo, hiyo imekatazwa. Mtume wa Mwenyezi Mungu amesema la taturuni kama atarat al-yahud wan-nasara Isa ibn Maryama inma kadha kadha kadha. Watu walikuwa wanasema huyu bwana mashaallah alijitahidi sana, amejenga madrasa, bali nyumba zake sehemu kubwa alikuwa hana wapangaji zaidi ya kuwa anawaweka bila ya gharama, bali na kuwalisha talabatul ilmi wanaotoka nje ya maeneo ya Dar es Salaam. Akaibuka msomi yule akakemea jambo hilo, sema mambo hayo hayapo katika dini, kunini yeye kaita hiyo ndio kuomboleza hiyo, kutaja sifa za namna hiyo. Alijisahau maskini kama kuna udhkuru mahasina mautakum, ndio hayo. Alijenga madrasa, alistakbili watu. Sasa ni taufiki ya Allah kukumbuka kwamba hili unalolisema liko sawa hivi, au ni uelewa huu si unatengua ule kule mwingine. Hakukumbuka yeye, alijua tu imekatazwa. Hiyo inakuwa kama unafanya nail jahilia, kumbe ni haki yake. Hana mazuri, je, tunafanyaje? Hayo mabaya mtakayojaliwa. Jamani, wastirini jamaa, kama hana mazuri nyamazeni, labda kama umezidiwa ufanyeje? Maanake unajua ni kazi ngumu, kama vile mtu kafiwa na mwanawe, imempanda pressure, daktari anambia mama, punguza mawazo. Napunguzaje mawazo? Mwanangu kafa, ndio yeye baada ya kufa baba yake, ndio yeye akileta dona nyumbani. Maisha yote kibinadamu. Unaniambia mimi siwaze chizi au imekuwaje? Lakini ndio daktari maelezo yake, mama punguza mawazo. Kadhalika sisi tunaambiwa udhkuru mahasina mautakum, elezeni mema ya watu wenu waliokufa. Kufu amasawihi, mabaya yao msiyataje. Sisi jitu limeishi, limeboronga, limeudhi watu, limeua watu, limenyang'anya watu, limetaifisha watu, limedhulumu, lishajifia. Hayo mazuri hana, mimi nikae kimya tu inakuwaje? Mtihani kweli ndio dini inataka, lakini mtihani mkubwa sana kumnyamazia mshenzi alokutenda na mema hana, ukakaa kimya. Wallahi jihadi kubwa, Mungu atusaidie, lakini ngumu ngumu sana. Tumesema ngumu ili akishindwa mtu msimshangae. Almarhumu Al-Allama Sheikh Muhammad Ayub rahmatullah alayhi alikuwa anasema ndio kweli Mwenyezi Mungu amekataa tusikutete, tena akizungumzia watu hai, lakini na wewe uache visa. Wewe utafanya visa tu tukunyamazia bwana. Wewe utapata dhambi zako za sisi na sisi hatukuachii bwana. Wewe hutaki kutetwa, kaa vizuri na watu. Kwa hiyo hii hadithi sasa, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi dini, ni somo pekee lililotajwa kwa jina fiqh. Falaula nafara min kulli firqatin minhum taifan liyatafaqahu fi dini. Lakini fiqh sio ile kujua tu furudhu sita, hapana. Uelewe na uelewa uliokuwa mpana. Ukielewa hiki nini maana yake, nini kuna mbele yake. Sababu Qur'ani asilimia kubwa sisi tunasoma kama wimbo, hatusomi vile tulivyoelekezwa, na ndio maana uelewa wetu unakuwa finyu. Ile liyadabbaru ayati yatakiwa isome kwa tadabbur, sio ukijua alladhina ambaye kwamba amanu wameamini ndio nini sasa. Hivi leo ukiuliza jamani, wali wa Mungu ni mtu gani? Tena uliza kwenye hadhara ya watu 1000, wali walikuwepo kama vile zamani Abdul Qadir, zamani vile zamani Abdul Qadir kama vile alikuwepo wali, na kwingine wapi Sheikh Uwais al-Qarani alikuwepo. Anatafuta wakati mwenyewe Mwenyezi Mungu amedefine kwamba ala Eleweni, jueni, inna awliya Allahi, mawali wa Allah, la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ni wepi hao? Alladhina amanu, ni wale walioamini imani ya kweli, wakanu yattaqun, wakawa wanamcha Mungu. Watu wakishakuwa hivyo ndio hao mawali wa Mungu. Masala ya gredi, ana nyota ngapi, ana korokoro mkononi hana, hizo ni gredi. Abdul Qadir anao wanaomzidi, Abubakari anao wanaomzidi, Omari anao wanaomzidi. Hiyo ni siri ya Mungu. Sasa huyu ana cheo gani? Lakini wali recruit yake inaanzia hapo. Ukishakuwa wewe umemwamini Mungu kikweli kabisa na unajitahidi kumcha Mungu, tayari ushatoka moshi, una upara, ni tayari askari, una force number ushapata. Itatakia sasa ukuze grade yako uwe nafasi gani, lakini tayari una uwezo wa kumkamata mtu pale ambapo anapaswa kukamatwa, kumwaresti mtu pale anapotakiwa kuarestiwa, ushapata hiyo grade gani? Sasa ndio wanazidiana watu, kuna kina Abdul Qadir, kuna nani, kina nani, lakini kuanzia hapo. Lakini utafuta nchi nzima uelewa ulivyokuwa finyu kwamba zamani ilikuwa kule Basra ndio nani huyo fulani, huku zamani ilikuwa oh, mzee Ngurumba, wapi si wakutajia tajia watu nini maana yake? Uelewa finyu. Uwalii sio hakimiliki. Ukijipanga vizuri na imani yako na kumjua Mwenyezi Mungu na kumtumikia, tayari walii wa Mungu. Ushanywa upara na force number unayo, endelea. Endelea, kazi iendelee, mtii Mwenyezi Mungu, qiyamu laili, rakaatai dhuha na nini na nini, utajikuta nawe unapanda tu mpaka siku mwenyewe utajua mimi kwa kweli hapa nilipo biidhnillah naona kidogo kuna utofauti. Utaona kuanzia sasa hivi sitaki jamani, sitaki hata mkole wa makofi siutaki. Mimi kwenye shughuli hamnioni siji, unaanza mwenyewe kuagaga ngoma. Ikipanda imani ndio kwa hivi. Tayib, ay yaj'aluhu faqihan fi dinillah, Allah anamfanya yule mtu awe ni faqih, anauelewa mpana katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni moja ya hadithi zinazoonyesha fadhila ya ilmu, na bila shaka mnakuta watu wengi wanapoandika vitabu hasa katika sheria imekuwa sasa kama ni logo kanaandikwa juu pale, utakaona. Walfiqhu fi dini, na fiqhi katika dini ya Allah, laisa almaqsudu bihi fiqh alahkami, sio kilichokusudiwa hapa kuelewa ahkami tu kwamba udhu ni fardhi, sijui hiki ni sunna. Fiqhu alahkami alamaliya almakhsusa, kujua fiqhi za matendo maalumu inda ahli alilm, kwa ahli alilm, biilmi alfiqhi faqat, kwa maana ya elimu ya fiqhi basi, si muradi wake ilikuwa unajua nguzo za udhu sita, sijui za funga kadhaa, za hija kadhaa, sio hiyo tu. Walakin almaqsuda, lakini kilichokusudiwa hapa bihi huwa ilmu tauhid, ilmu kumjua Mwenyezi Mungu kwa maana pana. Na ndio maana Imamu Abu Hanifa rahimahullah fiqhi aligawa sehemu mbili. Kuna ile alikuwa anaita alfiqhu alakbar, fiqhi kuu ni hii inayohudumia upande wa itikadi, kumjua Allah subhanahu wa ta'ala na sifa zake na kujua miiko mbalimbali, mambo haya ambayo sisi tunaita tauhidi, yeye akiita alfiqhu alakbar. Hii nyingine za kujua unaswali vipi, unaoa vipi, unaacha vipi, eda vipi, saumu vipi, hija vipi, zaka vipi, hii akiita alfiqhu alasghar, fiqhi ndogo. Wa usuli dini, na mambo ya dini yale ya msingi, wama yataallaqu, na yanayohusiana bishariati llahi azza wa jalla, walau lam yakun min nususi alkitabi wassunna, walau lam yakun, na lau kama isingekuwepo min nususi alkitabi wassunna, katika maandiko ya kitabu na sunna, ingekuwa hakuna chochote ila hadha alhadith, ila hii hadithi moja tu inayosema man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Tuko pamoja eh? Fi fadli alilmi, katika kuonesha ubora wa ilmu, lakana kamilan, ingekuwa ni kamili. Fi lhathi ala talabi alilmi, fi hathi, katika kuhimiza watu ala talabi ilmi sharia, katika kutafuta elimu ya sheria, walfiqhu fiha, na kuwa na fiqhi pana katika uwanja wa sheria. Kuna vifungu vingapi vimebaki? Viwili, vitatu, viwili vimalizwa.
Ofa maalum, ofa maalum, ofa maalum, mimalizo. 11, anna alilma nurun, elimu ni nuru, yastadhiu bihi alabdu. Istidhaa ni kutumia dhau, yastadhiu bihi, anaitumia elimu hiyo kama mwanga, anaangazia, anamulikia mulikia alabdu mja, fayarifu, anapata kujua hapa kuna nge, hapa kuna tandu, hapa kuna nyoka, pale kuna mawe, pale kuna mwiba. Anajua kaifa yaabudu rabbahu, namna gani anamwabudu Mola wake, anapata kujua. Wa kaifa yuamilu ibadahu, na vipi ataamiliana na waja wa Mungu. Vipi naweza kuwa mustaarabu, nikitaka cha mtu nitumie lugha gani, nipe au naomba, nikitaka kununua nafanyaje? Kuamiliana na mtu ni kufanya miamala. Siku hizi lugha hii inatumika, miamala, yani matendeano. Mimi nataka kununua kitu kwako, nakujaje? Wewe unataka kitu kwangu, nakujaje? Nataka unisaidie kitu nikatumie, nisaidie, niazime shoka, niazime panga, niazime. Hii ndio taamul, ni matendo ambayo yanajiri kati ya waja wenyewe kwa wenyewe, huku wakichunga mipaka ile ya sheria. Sasa mja anapata kujua unaamilia. Kwa hiyo mtu akiwa na ilmu, fatakunu masiratuhu fi dhalika, unakuwa mwenendo wake katika hayo, ala ilmin wa basira, kwa elimu na basira. Basira ni uoni mpana sana, ndio basira. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittabi'ani. 11, 12, anna alalam ilmu ikoje kwenu? Anna alalim nurun, anna alalim, alim unayemuona huyo, nurun yahtadi bihi annas, alim anapotembea yeye mwenyewe ni nuru, watu kwayo wanaongoka, fi umuri dinihim wa duniyahum, katika mambo yao ya dunia. Dunia inataka elimu na inataka mali, bali dunia vitu viwili ndio nyenzo. Yule mshairi anasemaje? Bililmi walmali yabni nnasu mulkahumu, bililmi walmali yabni nnasu mulkahumu, kwa elimu na mali watu ndio wanajenga mamlaka zao. Falam yubna almulk, haijajengwa mamlaka yote, biljahli bidhulli waljahli, kwa ulofa na ujinga. Ukakuta nchi ile imeendelea sana, sababu mashallah katika ufakiri ile ndio iko juu kabisa kuliko nchi yote duniani. Watu wanapata maendeleo, familia moja moja, ngazi ya mitaa, ngazi ya nchi. Ukikuta maendeleo yamepanda, ujue watu wamesoma sana na wana mali. Kwa hiyo elimu ni nuru. Mwanachuoni anayejijua wajibu wake na anajitambua, lakini tatizo kujitambua sasa ikiwa nyewe shida nyingine hiyo. Lakini kama mtawajibika, alim ni nuru, watu wanaongoka kwayo katika dini yao na dunia yao. Wala yakhfa, wala hapa kujificha kitu hapa, ala kathiri minna, kwa wengi wetu, qisatu rajul, kisa cha yule mtu alladhi min bani Israil, yeye ni katika bani Israil. Huyo mtu alipata tatizo la kishaitani, maana yake kwamba alijiendekeza katika maisha yake akawa mhalifu mkubwa. Qatala 99 nafsan, aliua watu 99, lakini kwa wakati huo alikuwa hana mwenzake. Kaua watu 99 yeye peke yake, yeye mwenyewe kwa mkono wake. Lakini baadaye shetani kamruka kama ilivyo desturi yake shetani. Fasaala an a'lami ahli al-ardh, akauliza kuhusu mjuzi sana katika watu wa ardhi, nani hapa mwanachuoni na shida yangu nimwendee ili labda nitapata ufumbuzi. Maanake tayari nafsi ikawa inamsuta kuona kaua watu 99, wewe binadamu gani? Utakuwa mgeni wa nani siku ya Kiyama? Fadulla ala rajulin abidin, akajulishwa kuna mtu mmoja ana muharuma mkubwa, Na pengine mlemba kama tairi la trekta, anatisha. Akaambia nenda pale, yule ndio kisisina bwana, ana tatizo. Fadulla ala rajulin abidin, akajulishwa mtu mmoja mfanya ibada. Abidi hapa imeonyeshwa sana yeye anafanya ibada tu, kiamu laili hizo saa yote, hata baada ya adhana siku ya Ijumaa imamu yuko pale, anaweza akainuka akapiga rakaa zake tu, hazina mwanzo wala mwisho. Kuna watu yuko msikitini toka mwanzo pale, lakini anangoja baada ya imamu sala khatibu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, yeye ndo anaanza swala zake pale, bandika bandua hizo, bandika bandua mpaka anamaliza imamu, inna Allaha yaamuru bil adli, yeye ndo anatoa salamu. Sala za kishetani, sala gani za kishenzi kama hizi? Mna sala humu kwa dini hii hamna kitu kama hicho. Kwa hivyo fadulla ala abidin rajulin abidi, mtu mpiga ibada. Fasalahu, akamuuliza bwana, hal lahu min tauba, je bwana mimi nina toba? Kwani mfanya dhambi gani? Umezini? Sema afadhali zina, si starehe tu ya mwili, nimeua watu 99 mie. Fakaanna alabida, ikawa kama kwamba yule mfanya ibada ambaye ndo ameulizwa, ista'dhama al-amra, lile jambo kaliona kubwa sana, watu 99. Ayaya, kwanza kaa pembeni bwana, sogea kule kwanza, ulizia ukiwa pale watu wangapi, manake usio ukanimaliza mimi mara moja. Faqala, akasema la, toba huna wewe. Hakubali toba Mungu mtu kama wewe, 99 ushaua, ilikuwaje kwanza? Tulikotoka mbali, huna toba. Akajiona madam sina toba, akajiona kama ule mfungwa wa maisha. Ogopa sana mfungwa wa maisha, kama atakuwa saidi afanya kazi usimcheke, anataka kuua yule. Hana nichogombolea, anajua mimi wa jela tu maisha yangu. Waliogopa ni wale wafunga ambao wana muda mfupi watamaliza, lakini yule ashafungwa maisha, usiwaone mtaani wala ukawatania, anaweza akakumaliza mara moja, sababu hana nichogombolea, anajua mimi nikikupiga wewe jela, nikikutukana, anaweza kutukania hata mama yako, hata rais anaweza akamtukana. Anajua mimi ni wahumu tu, mimi ni wahumu mpaka kufa kwangu, kwa hiyo bora nimalize malize mambo yangu yote. Sasa na huyu alipoona mimi sina toba, si motoni maana yake, sasa motoni, ngoja niambulie na huyu, sijaua mwanachuoni mimi, sijaua mfanya ibada, ngoja nimalizane na huyu wewe. Fakatalahu, akamuua na huyo shehe wenyewe. Huyo mfanya ibada yeye akamuulia mbali, fa atamma bihi mia, akatimiza dozi ya 100, ashaua 100 sasa. Tena ashaua, anatweta, lakini bado hiyo ndio kweli, ndio hakuna cha toba, ndio jahannam imenishikilia mimi jamani. Thumma dhahaba ila alimin, kisha akatoka sasa, hapana bwana, yeye hawezi kuwa peke yake, nishamuua huyu, ndio ina maana hakuna mwanachuoni tu, basi nimemaliza wanachuoni, nitamwendea mwingine. Thumma dhahaba ila alimin, kisha akaenda kwa mwanachuoni, sio mfanya ibada tu anaoinama na kuinuka, yeye ni mwanachuoni. Fasalahu, akamuuliza, bwana, mimi nimefanya dhambi kubwa, nishaua watu 100 bila kisa. Fa akhbarahu, akampa habari. Maanake alimuuliza, je, ninaweza kukubaliwa toba kama nitaona basi mambo haya? Fa akhbarahu, mwanachuoni akampa habari, anna lahu tauba, anaye nafasi ya toba. Nani atakuzuia wewe na Mungu wako bwana iwe huna toba? Nani ambaye anaweza kukwaza kwa Mungu atakakusamehe aseme hata huyo simsamehe, awe yeye ndo anakuja kukuchomea mbele ya Mungu? Unaye toba bwana, jipange vizuri tu, tubu kwa Mungu toba ya kweli, utasamehewa. 100 nini? Wako watu wameua milioni bwana, tena hao bado kabisa, wewe ndio kwanza cha mtoto. Akaona do, hapa ilmu imempa faraja. Wa annahu la shay'a, na kwamba hakuna kitu chochote yahulu kitachompinga na kumkwaza, bainahu, kati yake yeye, wa baina tauba, na kati ya toba hakuna. Akamwambia cha kufanya lazima ubadili mazingira tu, mazingira ulionani machafu, wewe muuaji unaua na kila siku watu wanaishi na wewe hapo mahala sipo, umeingia mahala sipo. Thumma dallahu ala baladin, kisha akamjulisha mji, ahluhu, watu wake, salihuna, watu wema. Bwana, mimi ninachokushauri kuhama kuna faida yake, hapa kwenu tena hapa kufai, kaishi mji fulani kule hakuna mambo ya kishenzi kama hayo, utajiunga nao. Unajua sisi tunachelewa vitu vingi, hata watu unaweza kukuta mtu anasoma vitabu, anakuonyesha vitabu karibu 50. Nimesoma Jadid Vitahat wa Ta'biri, sijui nimesoma Qira'atu Rashida, sijui nimesoma kitu gani kitu gani, lakini muulize masmuka, Ismuka Juma, hajui. Lakini huyu huyu sisi tumeokoteza watu wazima, unampeleka Arabuni miezi 6 tu, sababu akitaka kununua kitu lazima ajikaze, ataka andike kwenye karatasi, ana uridu shai wa qit'ata khubzi, wa qit'ata khubzi, mpaka anazoea, sababu ndio maisha yenyewe. Itafanyaje? Ametaka atasema, hakutaka atasema, itasaidia. Sasa na tabia hivyo hivyo mahujaji wetu sisi wengine tayari kuswala huko, wanakwenda hija, akifika kule anaswali full time. Usiswali wewe upanga wa ncha mbili unauona hujauona, watakuua. Anazoea mazingira ya kule, hasikii disco, hasikii nini, anazoea. Akamjulisha nenda huko, liyakhruja ilaiha, ili atoke ende mji huo. Na yule bwana fakharaja, akatoka sasa ili aende huo mji, tujalie Kisemvule ala sabili almithal. Ametoka sasa anaenda kwenye huo mji, akaishi akiwa na toba yake. Njiani kadakwa, njiani amedakwa. Faatahu almautu, umauti ukamjia, fi athnai tariqi, njiani. Kisa kirefu, Sheikh Muhammad bin Saleh Uthaymeen hapa hakutaka kutaja chochote, lakini ilifika njiani huko ikawa timbwili, malaika anotoa roho za wabaya anamtaka yule, malaika anotoa roho za watu wema, huyu akishatubu kaja huko ndio katubu, lakini hajafanya chochote cha maana, kiki kiki, ukafanyika mtiti mkubwa. Nadhani kisa mnakijua sana hichi. Sasa sisi tusiokijua kabisa, mtakuja kwa wakati wenu. Wal qissatu mashhura, na kisa ni mashuhuri kabisa hiki. Wewe Sheikh Muhammad Saleh, uzani watu mashuhuri kwa wote, wengine hata udhu wetu hatujui, tutajiwe bwana. Fandhur, angalia sasa alfarqu, utofauti mkubwa baina alalimi, baina ya mwanachuoni mwenye elimu yake, majibu yake yalivyokuwa na faraja, waljahil, na jitu jinga ambalo linainama na kuinuka lakini halijui kitu, lilivyotoa majibu likaponza hata nafsi yake auliwe naye mwenyewe. 13 na ndio ya mwisho, anna Allaha yarfa'u ahla alilmi, kwamba Mwenyezi Mungu anawanyanyua daraja wenye ilmu fil akhira, huko akhira, lakini pia wa fi dunia, hata duniani. Labda elimu hiyo itumike ovyo, maanake kuna kitu kibaya kinaitwa tamalluq. Tamalluq ni kujipendekeza kwa watu hata wabaya kwa sababu ya kuganga njaa. Wakishakujua tu uko vile, wakishakujua uko vile, basi wewe unakuwa asfala safilin, kwa sababu wanajua inayokuleta hapa njaa yako. Heshima inaondoka, thamani inaondoka. Lakini kama wewe upo kwa ajili ya Allah, iliyosalia yote Allah atakuchungia na heshima yako itabaki pale pale. Nadhani niligusa siku ile nikasema hatupungukie elimu, sasa tupungukiwa vitendo. Huyu mzee Mnenge alikuwa mtendaji. Mtendaji. Tatizo sio elimu, watu wote hapo mashekhe, lakini tatizo tunakuwa utekelezaji, utendaji wa matendo ya kielimu hatuna. Hatuna. Kwa hiyo utaona fadhila ni kubwa za ilmu. Kama tunavyosema siku yote, hata msikitini akiingia mtu asiyojua hasemi jamani wewe sijui kitu, atasema mimi maamuma. Sio wengine maamuma, hasemi sio wengine wajinga hatujui, ili kuonyesha ule ujinga ulivyokuwa mbaya. Hata kama anao kweli mtu hataki kuthibitisha kuwa anao. Matokeo yake asema maamuma. Umaamuma ndio hujui kitu. Maamuma hata Sheikh al-Azhar, Sheikh mkuu wa Misri, Sheikh mkuu wa Saudia, akiswali nyuma yako wewe anakuwa maamuma. Kwa hiyo maamuma sio kutojua. Umaamuma ni kuswalishwa na mtu mwingine. Basi awe anasoma ibtidai, mutawasita, na wewe profesa wa fiqhi, wewe ni maamuma. Wewe kama mjinga sema jamani sina nijualo, badilisha lugha tu. Kama unaona ile imekaa kimatusi matusi, badilisha, jamani mimi sina ninachojua. Sina ninachojua. Afadhali sema hivyo. Allah tuhifadhi. Fa inna Allah yarfa'uhum, Allah atawanyanyua daraja, yarfa'uhum darajat, atawanyanyua wao madaraja mengi, bihasabi ma qamu bihi, kwa kadiri na kiasi cha yale walioyasimamia hapa duniani, min ad-da'wa, miongoni mwa kulingania, ila Allah azza wa jalla, kulingania watu waje kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wal amal, na kufanyia kazi, Bima alimu, walioyajua. Sio kujua tu. Mtu akijua bila kufanya kazi anatajwa kama nani? Kamathali lhimari, kama mfano punda, yahmilu, amebeba asfara, mitabu kwa mitabu mgongoni, kabebeshwa. Kwa hiyo kikubwa ni kufanyia kazi, yawe madogo unayajua, lakini yafanyiwe kazi. Yakiwa hayakufanyiwa kazi ni mtihani. Wa fi dunya yarfa'uhumullahu, na duniani Allah atawanyanyua daraja pia za kidunia, baina ibadihi, kati ya waja wake, bihasabi ma qamu bihi, kwa kadiri ya yale waliosimamia. Kweli mwanachuoni shekhe huyu ndio kimbilio la watu, wakifiwa, wakizozana, wakitatizana, wakisumbuana. Kweli jamani, atakosa kuwa na maana katika mujtamaa huu? Hao shekhe yule pale kazi yake kuosha maiti na kushona sanda tu, na ana heshima kubwa. Mfuateni mzee fulani, unapitishwa chumbani, unaonyeshwa kile pale chenye pazia, mwanawe yuko huko anaogopa kuingia, baba ashabadilika maudhui yake, anakuruhusu umeenda chumbani peke yako, hata ukiamua kumkata nini hii, hana namna ya kukuzuia, unaaminiwa moja kwa moja. Sikwambii sasa uwe na mema unayofanya, na ndio inayotarajiwa wewe, maadamu shekhe uwe ni chimbuko la kheri kwa wengine. Yarfa'illahu, atawanyanyua Allah alladhina amanu minkum, wale walioamini imani za kweli miongoni mwenu, lakini pia walioamini imani za kweli na wakaongeza kitu kingine, walladhina utul ilma, na wale waliopewa ilmu, atawanyanyua nini? Darajatin. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwezeshe kwa hayo machache tunayoyajua kuyafanyia kazi, ajalie kuwa ni sababu ya kunufaika wengine, ajalie kuwa shari isipitie mikononi mwa mtu anaoitwa ustadhi wala shekhe. Iwe ni aibu kwa shekhe kutokea mabaya katika jamii anayoishi, shekhe fulani huyo, itakuwa ni kudhalilisha umma wa Kiislamu. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim, tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmi alkafirin. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillah. Wa barakallahu fikum.